What is up, good good people? Mambo zenu, naitwa Eunice. Karibu tena kwenye channel ya Maisha ya Chuo. Na leo tunaenda kuongelea topic moja maalum sana, mapenzi na mahusiano chuoni, lakini specifically kwa ajili ya wadada wanafunzi wa kike. Kwa hiyo nitaenda kushare ushauri na mambo mbalimbali ambayo unatakiwa uyajue kama unataka kuingia kwenye mahusiano au kama upo tayari kwenye mahusiano. Karibu. Jambo la kwanza ambalo ningependa nianze nalo ni ile imani kwamba lazima upate mchumba chuoni. Unajua kuna wengi ambao wana expect au wanafikiria akitoka chuoni bila kuwa na mchumba ambaye anaenda naye mtaani anakuwa amefeli. Unajua ile? Hilo ni jambo muhimu sana kulijua. Haujaenda chuoni kutafuta mchumba. Utakuwa umefeli kama umeenda chuoni alafu ukashindwa kupata ile elimu ambayo umeifuata. Kwa sababu hicho ndo jambo la kwanza ambalo limekupeleka chuoni. Sawa? Kwa hiyo sio lazima upate mchumba chuoni au uwe kwenye mahusiano. Hilo ndo jambo la kwanza ambalo ningependa ulijue. Jambo la pili ni kwamba usiruhusu peer pressure ikupeleke kwenye kuingia kwenye mahusiano. Hasa ambao labda wanakaa hostel, mara nyingine unakuta labda room nzima inakuwa ipo kwenye mahusiano, wewe peke yako ndo haupo, unaanza kuona ngoja na mimi nitafute kuingia kwenye mahusiano. Usiruhusu peer pressure ikupeleke kuingie kwenye mahusiano. Sawa? Jambo la tatu ni kwamba upendo sio sex. Mtu asikulazimishe kuprove upendo kwa kutumia sex, kwamba kama unanipenda nipe mwili wako. Mwili wako ni kitu kitakatifu sana, usimpe mtu ambaye haumuamini, na usitoe mwili wako. Yaani ni kitu kitakatifu sana. Usiogope kumkera kumwambia hapana, kwamba yeye nikimwambia hapana atanikasirikia. Yaani kama haujisikii kufanya vitu usifanye, na kama unahisi madhara yake ni makubwa pia usifanye. Yaani upendo hautoi kitu ili kupendwa. Kama mtu anakupenda anakupenda tu, sio lazima mpaka utoe kitu. Si ndio? Kwa hiyo kama mtu anakupenda hatarajii kupokea kitu chochote in return, anajua tu kwamba mimi huyu mtu nampenda. Si ndio? Ukitegemea kupokea kwamba yeye ngoja nitoe au kutoa kwa moyo, hakupenda kwa moyo. Sawa? Upendo wa kweli sio nipe nikupe. Huo sio upendo wa kweli. Kwa hiyo usiingie kwenye gharama au usilazimishwe kuonyesha upendo wako kwa mtu kwa kutumia mwili wako, kwa kutumia sex. Kataa kabisa hilo jaribu. Pia you should be careful, you should be very careful. Hujaenda chuoni kufanya housework, makazi ya ndani kwa ajili ya mwanaume. Unakuta anakaa off campus, wewe unaenda unafua. Usiwe mke kwa boyfriend, watu wanasema. Kuna wengine wanakuambia, mimi naona sijui na nguo chafu nikuletea huko chuo unifulie, au unahamia kabisa ukafue ukapikie haujaolewa na huyo mtu. Yani usiwe wife kwa house, I mean boyfriend, usiwe house girl, umeenda wewe ni mwanafunzi. Hiyo ni moja, ni jambo ambalo unatakiwa ulikumbuke sana. Sawa? Lakini pia katika kuambiwa unapendwa lazima ujue kutofautisha kati ya upendo na infatuation. Infatuation ni mtu anaona wewe huyu mtu ni mzuri, yani ni tamaa. Sawa? Kwa hiyo kuna hiyo infatuation na kuna upendo, lazima ujue hii ni tamaa au ni kweli ananipenda. Lakini pia je, ananipenda, ananihitaji kwenye maisha yake kutokana na upweke au kutokana na kweli ananipenda au anataka mfanyakazi. Maana kuna wengine wanataka mfanyakazi kama hiyo, ufanyie tu, umfulie, umnyoshee, umpikie nini, lakini sio kwamba kweli anakupenda mwe kwenye mahusiano. Kwa lazima ujue kweli anamaanisha, unaona? Lakini pia usipoteze control, don't lose control. Jua kwamba jambo la kwanza kama nilivyosema, wewe ni mwanafunzi ambaye upo kwenye mahusiano. Kuna tofauti kati ya kuwa mtu ambaye tuseme labda mwanandoa ambaye ameenda shule na mwanafunzi ambaye ameingia kwenye mahusiano, kwa sababu kitu cha kwanza kwako ni kusoma, ni chuo, ni huo wanafunzi wako, mahusiano yanafuatia baadaye. Kwa don't lose control, know how to balance vitu hivyo viwili. Usije ukasababisha, maana wengi unakuta mfano kabisa, mimi na mtu wangu ninayemfahamu tulikuwa wote chuo, yeye aliingia kwenye mahusiano kiasi kwamba akapelekea mpaka akapata sapu, mpaka akakeri somo ikabidi arudie kwa sababu tu ile stress ya yale mahusiano. Umeona? Kwa hiyo make sure unajua jinsi ya kubalance ili isije ikakupelekea wewe kufeli, na ukiona mtu anakufanya mpaka anakupelekea kukufelisha kwa sababu anakuletea tu stress, basi jiondoe. Haujaenda yani Usiweke uzito kwenye jambo ambalo halina uzito, hasa unapokuwa chuo. Angalia jambo lako la kwanza lenye uzito ni masomo yako. Sawa, eh? Lakini pia je, wewe unajipenda? Maana mara nyingine wasichana huwaga tunatafuta upendo kwa watu kuliko kujionyesha sisi upendo. Huwezi kumpenda mtu unless unajipenda wewe mwenyewe. Unaona, watu wengi wanaangukia pabaya kwa sababu wanatafuta upendo kwa wengine. Wewe mwenyewe unajipenda, wewe mwenyewe unajijua, wewe mwenyewe umejitafuta, wewe mwenyewe unajijali. Na ukijua vitu hivyo vitakusaidia pia hata kujua upendo gani unatakiwa upokee, upendo gani haukufai. Kwa sababu kama wewe mwenyewe unajijali, mtu akuwa kujali unaona kabisa huyu anijali, sina time naye pia. Kwa sababu unajua ni kiwango gani cha kujaliwa ambacho unakihitaji kwenye maisha yako kwa vile unavyojionyesha. Kwa hiyo jiulize, wewe mwenyewe unajipenda? Love yourself kwanza, alafu ndo utake mtu mwingine akupende. Kama hujipendi utakuwa unatafuta tu utakuwa unatafuta kunywa kukata kiu kwa maji ya chumvi tuseme, maana hawa watu hawawezi kukata kiu chako, hawawezi kukupenda vile ambavyo unatakiwa wewe kujipenda. Lakini pia love does not need compromise. Hauhitaji ku compromise, yani mtu ambaye anakupenda atakusukuma wewe kufanya sawa sana kilichokupeleka shule, atakusukuma wewe kuwa bora zaidi, atakusukuma wewe kufanya mambo mazuri zaidi kuliko kukufanya wewe compromise uingie hasara. Kwa hiyo ni point ya muhimu sana. Lakini pia je, unapoingia kwenye mahusiano chuoni, upo tayari kuumizwa? Maanake unapompenda mtu unampa mtu power ya kukuumiza wewe. Uko tayari kuumizwa? Na unaweza kuchukulia hayo maumivu na chuo? Narudia tena, the first thing kilichopeleka chuo ni masomo. So angalia hizi riski zote unazoziingia, uko tayari kuingia kwenye mahusiano? Lakini pia jambo ambalo la mwisho ambalo ningependa tuliongelee leo kuhusiana na mahusiano ni kufikiria kwamba ukimaliza chuo, would you want to be known for this chuoni kwenye mahusiano unayoingia? Unajua ile, kwa sababu at the end of the day, mfano ikatokea mmeachana chuoni, inakuwa chuo ni kidogo, lazima mtaonana. Umeona, kwa hiyo cost uko tayari kuingia? Would you want to be known for this haya mahusiano chuoni kwako? Ukifika mbele kuhusu kwenye maisha yako, labda ukifika kazini na hayaku work out. Na nikwambie tu, mahusiano mengi ya chuoni huwa hayadumu. It's a fact, it's a known fact. Kama mahusiano mengi ya chuoni huwa hayadumu. Hata sisi tuliomaliza chuo, nikiangalia ambao bado wako kwenye mahusiano mpaka sasa hizi, ambao bado wako kwenye mahusiano mpaka sasa hizi, katika close cycle yangu hamna, wote tumeshaachana na watu ambao tulikuwa nao chuo. Kwa hiyo mahusiano mengi ya chuoni hayadumu. Yaani mpaka sasa hizi ndoa ambazo zilikuwa za mahusiano ya chuoni ni mbili sijui ambazo nazijua. So mahusiano mengi ya chuoni huwa hayadumu, umeona? Na lakini kuna consequences. Unakuta mtu anapata mtoto na mtu huyo lakini wameachana. So uko tayari kuzibeba consequences. Ukifika mbele ya maisha yako baada ya hapa, utafurahia ulichokifanya chuoni, utafurahia kwamba ulikuwa kwenye yale mahusiano na utakuwa una wish kwamba da, I wish nisingeingia. Umeona? Do you really want this mahusiano haya chuoni? Umeona? So again, ni mwili wako, you have power, yani na control. Unaweza kusema ndio, unaweza kusema hapana. Usiogope kumkera mtu, umeona? Na yeah, sio kila mtu ambaye anakuja kukufuata na kukwambia anakupenda ni lazima umwambie ndio. Unaweza kukataa jamani, sio kwamba hey, jamani kanifuata basi mimi huyu ndo kaniona bora, bora nimwambie ndio. Hapana, unaweza kukataa kama hai feel vizuri moyoni mwako, unaweza kukataa. Sawa, so that's all. Ndio vitu ambavyo nitamani dada ambaye yuko chuo anaitamani ukiwa kwenye mahusiano au ambaye yupo kwenye mahusiano ajue. So share na dada wengine, subscribe, like, na mpaka next time pia. Kwa heri.